Yo, it's a boy.
Ilikuwa mwaka 2018 Julai, Tanzania kupokea kituo kipya cha Wasafi, I mean Wasafi Media, ambacho kilikuja na flavor tofauti na ushindani wa hali ya juu kwa redio zilizokuwa zikitambaa kama Clouds FM, East Africa Radio na zinginezo. Diamond Platnumz alijua ni nini afanye ili kuleta ushindani especially wa kibiashara na kiburudani, pia kufanikisha haipingiki. Leo hii kila redio inakuja na ubunifu wake ili kuendelea kutesa soko la kiburudani na kibiashara pia. Okay, wacha nije huku leo. Hii msanii Alikiba amefanya surprise kubwa sana katika sherehe za kutimiza miaka 20 ya Bongo Flava toka kuanza kwake mpaka leo. Hii sherehe ambayo imehudhuriwa na wasanii wengi pamoja na viongozi mbalimbali wa kiserikali na kisoka pia, na kuona hivi sasa media ina nguvu kubwa sana hivi siku ya leo chini ya Rais mstaafu awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete kazindua rasmi redio inayokwenda kwa jina la Clouds FM 92.1 ambayo inamilikiwa na msanii Alikiba na kwa sasa imeanza kusikika mikoa kadhaa: Dar es Salaam, Zanzibar, Tanga na Pwani, huku ikiwa na mihili kama redio nyingine. I say, soko la kimedia imekuwa ni jambo ambalo wengi wamejitosa sana ili kufanikisha matakwa yao na mapendekezo yao ya kuinvest. Sijui ama maoni yako ni gani ya kutokana na haya King Kiba ambayo wameweza kufanya siku ya jana pale katika kufungua ama kufuni ama kubuni media. Alikuwa ameagaza hapo mbeleni kwamba angefanya hili, ila alichelewa na mwisho wa siku akafanya. So what is the point on this? Thank you for your time. Till next time, we signing out.